Thank you, mbunge wetu, familia ya Salash, DIG wetu, gavana wetu na itifaki zote zikizingatia. Mungu yu mwema. Aisupa Enkai pooki kata. Leo ni siku ya maombolezo, ni siku ya kupeana kwa heri. Ningependa kusema ndugu yetu ametuacha akiwa mdogo, lakini heri kufa ukiwa unafanya kazi, unakazana. Na huyu ameenda akiwa anang'ang'ana, anafanya kazi. Kwa hivyo tumshukuru Mungu kwamba alimtupatia. Hata sisi kesho tukiwa na shida tutaitana, tukiwa na shida hata sisi tutaitana. Hata wale wako weka usalama, kuna hatari, lakini wanafanya kazi, na kifo kinakuja wakati wowote kwa mtu yeyote. Kwa hivyo tushukuru Mungu, kile chochote kinaweza kufanyiwa familia kama hii DIG, kwa sababu umekuja, haki ya huyu kijana, kuna ile haki yake, kuna ile benefits zozote zifuatiliwe ili hii familia iweze kunufaika, na pia mjane na familia hii waweze kufutwa machozi, wasaidiwe kwa njia ambayo inafaa. Hatuna mambo mengi ya kusema kwa sababu tunajua huyu amekufia kazini na wengine wengi wanakufa pia. Kuna wengine wako Somalia, kuna wengine wako wapi barabarani, hata nini terrorists kila siku. Na sisi tunashukuru Mungu kwenda ameenda huko na ameenda kufanya kazi na anatetea nchi ya Kenya na anatetea hao, na tunataka vijana wengine wengi kama vile wameomba hapa waliozungumza mbele yangu kwamba vijana hata eneo hili wapewe pia kazi ili waweze kujitoa na kujitoa kwa nchi yao na kujikaza. Wafariji, na kama ilivyosemekana hapo awali, viongozi wakati kama huu tusiweke siasa, tutulize, kwa sababu tunazo forum nyingi sana ya siasa, lakini hii ya huzuni tunawacha, tunaomboleza na wenye boma na familia. Asante sana, Mungu wapo.
Thank you. Let me take this opportunity up. Party leader. Should I or did I broke the protocol? I stay to be corrected.